E bana, kama utakumbuka siku ya jana ya March 30 mwaka 2019, mwimbaji kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni mjasiriamali, huyu ni Shilole, naye pia alipewa nafasi ya kuzungumza usiku wa harambee ya uchangiaji wa fedha kwa ajili ya kujenga bweni kwenye shule ya wasichana pale wilayani Kisarawe. Of course kuna maneno mengi ambayo Shishi aliyaongea na baadaye kupitia mitandao ya kijamii yalionekana kama kumlenga mzee wa Liquid, huku wengi wakijaribu kumkumbusha alipotoka na kufikia hapa alipo. Kwa upande wa Shishi ambaye ni Shilole, ameonekana kuyaona yanayoendelea juu yake na kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiomba radhi kwa Watanzania ikiwemo Pierre. Kupitia ukurasa huo wake wa Instagram amepost picha ya Pierre na kuandika caption ndefu inayosomeka hivi: kwa Watanzania wenzangu, kwanza nikiri kwamba nimeona wengi niliowakwaza kutokana na maneno niliyoyaongea jana kwenye tukio lililoandaliwa na rafiki yetu Jokate Mwegelo kutokomeza Zero Kisarawe. Kwa kukwaza huko bila hata kwenda mbali kutoa maelezo yoyote, naomba radhi, mnisamee sana. Pili, nahisi kuna namna sijaeleweka au mimi sikuweka vizuri maelezo yangu. Ninyi mnanijua vizuri, mwenzenu mimi mara nyingi sana nimeongea vitu hadharani kwa kukosea kutokana na udhaifu na uwezo wangu mdogo kwenye kujielezea. Hilo mnalijua kwamba mie mwenzenu kidogo shule sikwenda, na wakati mwingine kichwa changu kinapata moto, na hiyo sio sifa. Sasa naomba mniruhusu kueleza kwa ufupi nia yangu. Hoja yangu mimi ilikuwa kuna vitu vya msingi hamzungumzi, ila vitu vya ajabu mnazungumza. Ukisikiliza ile video utasikia mstari huo. Hicho ndio kitu nilichotaka kuelezea. Sio kumkashifu Pierre au mtu mwingine yeyote. Iwapo Pierre ni mmoja kati ya watu waliokwazika, namuomba sana anisamee, lakini tuwe wa kweli. Watu wengi wamewahi kusema hili. Kuna vitu vya msingi havitangazwi, ila tu mimi kwa akili yangu ndogo nilishindwa kusoma mazingira na muda, nikalisema jana. Nirudie tena kusema samahani. Nimeona wengi wakirudi nyuma kutafuta matukio yangu, kutafuta nilitokea wapi hadi hapa nilipo. Niwahakikishie kwamba mimi nafahamu uwepo mkubwa wa Watanzania kwangu kiasi kwamba walinibeba hata pale nilipokosea, walinivumilia katika ujinga wangu na bado wanaendelea kunivumilia. Wananipenda licha ya uelewa wangu mdogo, Kiingereza na mambo mengine ambayo yamegeuka utani dhidi yangu, na walinipa nafasi ya kujifunza, kujirekebisha na kukua hadi hapa nilipo. Narudia tena, nimekosea kama nilivyowahi kukosea mara nyingi, naomba radhi tena. Lakini zaidi ya yote, naomba mfahamu sikuwa na nia mbaya, niliyokosea tu namna ya kusema na niseme wakati gani. Asanteni. Alafu aka hashtag chi Watanzania mtabaki kuwa juu. Huo ni msemo ambao Pierre amekuwa akiutumia sana kwenye video zake, kama umemfuatilia mzee wa Liquid. Facebook, Instagram na Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.